Watu wengi wamekuwa wakihangaika kupata seva za Your Freedom ambazo zinafanya kazi. Hebu kwanza tuangalie salio katika line yangu ya Tigo kama lipo. Kwa kukliki moja nyota 102 reli, tukitazama salio utaona kwamba salio ambalo niko nalo ni 0.19, lakini kupitia salio hili naweza kufanya chochote kwa kubrowse kitu chochote ninachohitaji. Kwa hiyo usikae mbali, unaweza ukaona kwamba hapa tayari nilikuwa nimeshaunganisha kwamba VPN iko activated na vile vile Your Freedom inafanya kazi. Kwa hiyo ni rahisi sana, cha msingi kaa karibu uweze kujifunza zaidi. Baada ya kuona kwamba tayari iko activated katika nani yangu ya katika simu yangu, kwa hiyo nitakachokifanya cha kwanza kabisa ni kuizuia, kwa maana kwa kustop isifanye kazi, na unaweza ukaona jinsi ambavyo hizi bytes za kazi zinavyofanya kazi. Kwa hiyo nimeclick neno stop connection ili niweze kuelekeza. Kwa hiyo vile vile kama hujafanya registration, ingia katika web yao, fanya registration na sehemu ya account info jaza. Kwa hiyo utaklik sehemu inaandikwa connection. Hapa unaweza ukaona namna ambavyo tunaweza kujaza server. Kikubwa ambacho natakiwa ufahamu, server hizi mwanzoni zilikuwa zikipatikana katika website yao na baada ya muda si mrefu waliziondoa katika web yao, lakini bado mimi ninazo na unaweza ukazifanyia kazi. Kwa hiyo katika sehemu ya new server unaweza ukaziona hizi server tatu, unaweza uka screenshot au kama sio ku screenshot unaweza ukakremisha kichwani na ukazijaza katika sehemu ya server ambayo utajaza manual. Kwa hiyo tukirudi katika application yetu unaweza ukaona kwamba katika sehemu hii ya Your Freedom Server kwako haitokuwa na EMS 17 17, itakuwa ni tofauti na hapa kwa sababu mimi nilishajaza. Kwa hiyo nitaandika zile za mwanzo server ambazo tulizichagua kule, na sehemu ya pili hakikisha kwamba unajaza. Mimi nilijaza Kenya kwa maana ya ukaribu wa nchi, na line yangu ninayotumia ni Voda, inaweza kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo kwenye country au sehemu ya kuchagua mahali basi jaza nchi yeyote ile. Lakini vile vile chini kabisa connection made hapa weka DNS, sawa. Na kwenye poti inaweza kuwa 53, kama 53 badilisha weka 80, lakini unaweza kutumia 53 au 80, zote zinafanya kazi vizuri. Baada ya hapo rudi moja kwa moja back na nenda katika sehemu ya connection na shuka chini katika sehemu ya start connection, kliki hapo. Kwa hiyo tutasubiri mpaka pale itakapokuwa iko connected, na huku juu ukitazama umeona iko inajaribu kuestablish ile connection. Kwa hiyo itakapokubali itakuonyesha kwamba iko activated. Kwa hiyo tutasubiri baada ya muda kidogo, you have to be patient, na itakapokuwa iko tayari unaweza kubrowse chochote kile unachotaka. Kwa hiyo unaweza kuona sasa hivi bytes hapa chini za zinasoma, zina receive na zile ambazo ziko centered zinaonekana. Kwa hiyo kupitia hapo unaweza sasa ukatembelea chochote unachotaka kama ambavyo unavyoona tayari iko connected. Kwa hiyo EMS 17 ndio ambayo inafanya kazi. Kwa hiyo hebu tujaribu kubrowse kitu chochote ambacho tunahitaji. Nitaenda moja kwa moja katika menu yangu hapa na kuchagua application ya Opera Mini. Nita click application yangu ya Opera Mini kwa lengo tu la kubrowse, sawa. Baada ya hapo nitaandika chochote kile ambacho nitataka, labda let's say to type neno Sn Grafx, kisha search. Kwa hiyo unaweza kuona baada ya hapo inafanya kazi vizuri kabisa, yani inafanya kazi vizuri, inaweza kusearch chochote, inaweza kuingia YouTube, inaweza kufanya lolote. Kwa hiyo na wewe kama hujaweza kutumia basi anza sasa, jaribu fanya hivi. Kama kutakuwa kuna chochote ambacho kinakusumbua basi tufahamishane, kwa sababu lengo la hii ni kujuzana kile kipi ambacho kinakuwa kinajiri. Kwa hiyo asanteni kwa kuwa pamoja kwa muda huu mfupi. Kama hujasubscribe basi subscribe.